Yapendekezwa mtu kujipamba na tabia ya haya katika hali zake zote. Na leo ndio utaona kosa ambalo wengi katika watu ulifanya. Utaona mtoto akiwa na haya, pengine baba yake mzazi tu amwambie, we mtoto wa kiume uona haya, kwani we mtoto wa kike? Haya maneno nafikiri mshasikia. Haya maneno ni makosa kuyasema. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asifiwa katika hadith kuwa alikuwa na khuluqi ya haya. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asifiwa kwa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ashadda hayaan, alikuwa na tabia ya haya zaidi minal adhrai, kuliko mwanamwali aliyoko ndani ya chumba chake. Alikuwa na haya zaidi kuliko yule. Leo imefikia wakati mtoto wa kiume akiwa na haya aambiwa, we nini bwana, mwanamume gani wewe? Kwa mwanamume ajipambe na sifa mbovu ya kutokuwa na haya. Haya maneno makosa kabisa. Bali mtoto akiwa na haya muendeleze hivyo hivyo, aendelee kuwa na haya. Asipokuwa na haya atafanya mabaya sana. Hii ni tabia nzuri sana kupambika nayo Muislamu, kuwa na haya. Jambo ambalo leo yasikitisha, waweza kuwaona watoto wa kiume wana haya, watoto wa kike wengine hata haya hawana. Ukapishana wewe na mtoto wa kike njiani, wewe utaingia hivi ubavuni, yeye atapita katikati, wala hajali. Yani ile haya imekosekana kwa baadhi ya watu, nasallallahu alaihi wassalam. Imefikia hali kama hii, hana haya. Na katika makubwa kabisa, wacha niwaambie ukweli, yanaochangia watoto wa kike wengi kukosa haya ni wingi wa kutangamana na watoto wa kiume katika mashule haya. Haya mashule mnayoyapenda haya, kawapeleka watoto wa kike kwenye skuli ambazo ndani yake wako watoto wa kiume na wa kike. Tushaona mara ngapi mambo yanayoudhi roho, wasikia moyo wako waudhika sana. Katika matatu hizi watoto wa kike kwa wa kiume wamepakatana katika matatu, kisha wapiga na kelele. Yani kama hujaona huko, angalia hapa, ni mtoto wa fulani na fulani wa kike yuko ndani na watoto wa kiume, yale yaliyoko pale ndani. Nasallallahu alafiyata wassalam. Hakuna haya, na ngoma zinazopigwa pale ndani ajabu. Leo yafikia wakati mpaka katika madarasa za Kiislamu eti baba kampa tenda mwenye tuktuk aje achukue watoto, ule mziki uliowashwa pale ndani, kitukutuku kile chaweza anguka kwa ile kelele iliyoko pale ndani. Waweza hili ni disco, ni tuktuk hiyo. Anayemwambia afanye hivyo ndani, mimi nimeona na macho yangu, kuna madrasa sitaji. Yule mtoto wa kike afurahia yule dereva wa tuktuk kwa ule mziki aliowasha, kisha apiga kelele ili watu wamuone kama yeye wacheza pale ndani. Atoka madrasa huyu, sijui akitoka skuli atembea vipi. Ikiwa hii ndiyo hali anayetoka madrasa, akitoka skuli watakuwaje? Tuchunge sana, tuchunge sana. Leo watoto wa kike wengi wamekosa haya, na sababu kubwa kabisa miongoni mwa sababu ni kule kutangamana sana na watoto wa kiume mpaka wakaona ni kitu cha kawaida. Hana haya, hana haya kabisa. Na hili ukilizungumza ni refu. Kwa hivyo kujipamba na tabia ya haya kwa Muislamu ni jambo la dharura katika kila wakati.